Sakata la Diamond Platnumz na Mbosso Khan na pia Baba Levo linazidi kushika moto, na sasa hivi kwenye kurasa za Diamond na Mbosso Khan kuna ujumbe fulani wanaweza kuachia wakichanana wenzao kwa wenzao, na Mbosso Khan anaonekana harudi nyuma na Diamond Platnumz pia anajaribu kumkomesha Mbosso. Kulingana na friends ambao wamekuwa side ya Diamond Platnumz na Mbosso, wamekuwa wakisema Diamond Platnumz mkiachana lazima mkuwe na uadui fulani fulani, na inaonekana vile vile kulingana na vitu Mbosso anaandika ama Diamond Platnumz anaandika, kuna uadui fulani lazima ukue. Na Mbosso siku ya leo ameweza kuandika hili: hizi kauli za wivu zinazojijenga kwako ni nguvu ya shetani anayetaka kufanya unichukie na unione nimebadilika na pengine uniweke kwenye upande wa adui kwako. Wakati adui alolijenga hili amekaa pembeni anatutazama huku akitabasamu. Mimi ni yule ule mdogo wako mkubwa Yusuf Kilungi ambaye nimekuwa mtiifu kwako miaka yote tangu unijue. Ulishiriki sehemu kubwa ya kazi zangu na kwenye kila jambo lako nilishiriki kwa kujitolea kwa 1%. Pengine sio kwa kipato ila kwa nafsi yangu ulionipa, uliona kujitoa kwangu kwako na kwa wasanii wengine. Huyo ni Mbosso. Na pia kwenye kipande ya pili Mbosso aliweza kuandika hiki: kakangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo kwa utulivu na umakini sana bila hata kupanic, na kuomba soma tena kwa utulivu na umakini sana bila kupanic. Utanielewa vizuri sana mdogo wangu. Huyo ni Mbosso ambaye aliandika huo ujumbe kwa Diamond Platnumz. Na hii beef inaanza kutokea manake Baba Levo aliweza kusema nyimbo ya Power kuna kipande Diamond aliweza kuandika hicho kipande, na sasa hiyo ndio imekuwa ni gumzo na talk of the town, imekuwa ndio vita inakujia hapo. Ebu type kwenye comment section tuambie Mbosso na Diamond Platnumz itakuwa ni kiki ama ni kitu ambacho kinaendelea pale nchini Tanzania. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.